Ndugu yangu Akili Media, nitafutie shabiki wote wa Yanga ambaye anaweza kupiga comeback jezi na jezi yake alotoa, mimi nitatoa 200,000.
Utatoa?
Niko tayari kutoa 200,000. Nitafutie shabiki wote wa Yanga aje na jezi yake, si anasema na nyeusi, ile njano na ile kijani, aje hapa tupipishane na uzi huu tu, mimi niko tayari kutoa 200,000.
Kwamba uzi wenu ni mkali sana kuliko uzi wa mwana Yanga siku ya leo. Umeona jezi nyeusi pacha?
Wewe unaonaje?
Umeona jezi ya kijani?
Shehe wangu, unapoizungumzia jezi ya Simba, unapoizungumzia mzabuni Jayrutty ameenda kutuheshimisha mashabiki wote wa Simba. Sofa Jayrutty 2 wananchi bila. Ndugu yangu, hebu tuweni wa kweli. Hakuna shabiki mbishi kama mimi. Lakini leo hii nakwambia Jayrutty apepewe. Sofa hichi alichofanya Jayrutty ni kitu kikubwa zaidi. Hii jezi hauwezi ukaipiga comeback. Jezi ya Simba haina comeback. Waambie mashabiki wote.
Pacha, nini ambacho ni unique kwenye jezi ya Simba ambacho kimewazidi kwenye jezi ya Yanga, ambacho unaona kabisa hiki nikikizungumzia basi hiki kimezidi ubora jezi ya Yanga? Ni nini hiko? Nipe siri ya ubora wa jezi ya Simba.
Ndugu yangu Akili, mimi nilitegemea ile jezi ya kina Ally Kamwe alikuwa ya pre-season, ile ndio itakuwa jezi ya Yanga. Mashabiki wote walitarajia hivyo, na ndio maana mimi nikasema endapo Yanga watatoa jezi hii ya pre-season kwamba itakuwa ndio jezi yao bora. Of course na mimi ningeisemea.
Karibu mwana michezo, hakika hakika ni siku nyingine tena ambayo leo tunakutana hapa kuzungumza yale yaliyopo kwenye michezo. Kubwa kubwa kabisa ni swala la uzinduzi wa jezi za Yanga. Ikiwa leo mwana Yanga ilikuwa ni zoezi la kutoa damu, lakini akaunganisha moja kwa moja ikawa ni siku yake ya kuzindua jezi. Na hapa tuko na Pacha. Pacha, mambo vipi kaka?
Kwamba vipi ndugu yangu?
Naona sherehe umekuja umevalia njuga na tuko pamoja hapa.
Ah bwana, mimi tokea asubuhi nipo hapa kwa sababu niliona kwenye simu kwamba Yanga wamezindua jezi. So far mimi mapema tu nikasema hebu ngoja nije niangalie jezi ambayo waliozindua wananchi. Itakuwa ni jezi bora, wataweza kupiga comeback jezi yetu. Na ndio maana mapema tu mimi nikafika hapa. Nashukuru niliona mashabiki wengi wamenunua jezi, lakini hebu waambie mashabiki wote, kuna wawekezaji wadhamini wa jezi na kuna Jayrutty. Unapomzungumzia Jayrutty hana comeback. Mpaka sasa hivi Jayrutty 2 wananchi bila.
Comeback haiwezekani kwa hapo.
Jayrutty 2 wananchi bila. Brother, unaambiwa ukitaka kuona ubora wako mwangalie anayekukimbiza. So far Jayrutty leo hii ametuheshimisha wana Simba. Ndugu yangu Akili Media, nitafutie shabiki wote wa Yanga ambaye anaweza kupiga comeback jezi na jezi yake alotoa, mimi nitatoa 200,000.
Utatoa?
Niko tayari kutoa 200,000. Nitafutie shabiki wote wa Yanga aje na jezi yake, si anasema na nyeusi, ile njano na ile kijani, aje hapa tupipishane na uzi huu tu, mimi niko tayari kutoa 200,000.
Kwamba uzi wenu ni mkali sana kuliko uzi wa mwana Yanga siku ya leo. Umeona jezi nyeusi pacha?
Wewe unaonaje?
Umeona jezi ya kijani?
Shehe wangu, unapoizungumzia jezi ya Simba, unapoizungumzia mzabuni Jayrutty ameenda kutuheshimisha mashabiki wote wa Simba. So far Jayrutty 2 wananchi bila. Ndugu yangu, hebu tuweni wa kweli. Hakuna shabiki mbishi kama mimi. Lakini leo hii nakwambia Jayrutty apepewe. So far hichi alichofanya Jayrutty ni kitu kikubwa zaidi. Hii jezi hauwezi ukaipiga comeback. Jezi ya Simba haina comeback. Waambie mashabiki wote.
Pacha, nini ambacho ni unique kwenye jezi ya Simba ambacho kimewazidi kwenye jezi ya Yanga, ambacho unaona kabisa hiki nikikizungumzia basi hiki kimezidi ubora jezi ya Yanga? Ni nini hiko? Nipe siri ya ubora wa jezi ya Simba.
Ndugu yangu Akili, mimi nilitegemea ile jezi ya kina Ally Kamwe alikuwa ya pre-season, ile ndio itakuwa jezi ya Yanga. Mashabiki wote walitarajia hivyo, na ndio maana mimi nikasema endapo Yanga watatoa jezi hii ya pre-season kwamba itakuwa ndio jezi yao bora. Of course na mimi ningeisemea kwa sababu kwenye kunyoka mimi katika shabiki ambao aliyenyoka namba moja ni mimi. Maneno unayokuambia mimi utarajii kuambiwa na mtu yeyote. Ndugu yangu, jezi hizo walizotoa Yanga na jezi ya pre-season. Of course jezi ya pre-season ni bora ukilinganisha jezi hizi. Ndio maana nakwambia kuna wawekezaji wengi wa zabuni wa jezi, alafu kuna bwana Jayrutty. Jayrutty alindwe kwa wivu mkubwa. Unaponitajia Jayrutty ni mzabuni ambaye hajawahi kutokea kwenye ligi yetu. Leo hii mashabiki wa Simba, ndio maana nakwambia nitafutie shabiki wote wa Yanga.
ambaye mwenye jezi yake sio ile nyeusi, sio ya njano, sio ya kijani, ambaye anaweza akampiga comeback jezi hii. Ndugu yangu, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli.
Turudi sasa kwenye swala la usajili. Tumeona leo Jayrutty alikuwa kwenye kituo kimoja cha media na akasema kwamba ikiwezekana atamleta Faisal Salum pale, na kuna challenge ambayo amesema atajaribu kuona, je, wana Simba mnaweza mkakubaliana na hiyo challenge? Wewe kama shabiki wa Simba Pacha, unazungumziaje usajili wa Feitoto ikiwa pia kuna tetesi ambayo inasemekana anaenda Young Africans? Wewe kwa maoni yako unazungumziaje lisakata mpaka sasa hivi?
Unaponioji mimi siku zote mimi nimenyoka. Unaweza kuona mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kama Yanga wanaweza kumsajili nani? Faisal Salum Feitoto. So far unaweza kuona kwamba sie Simba tulimtaka Faisal Salum almost misimu minne mpaka mitatu mfululizo, lakini tunamkosa. Na nimeona tetesi, kuna baadhi ya wachambuzi wengi akiwemo Huruma, wote hawa wanasema kwamba kuna 90% Feitoto kwenda wapi? Kwenda Yanga. Na ndio maana nakwambia mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Yanga wataweza kumsajili Feitoto. Na endapo kama Yanga watafanikiwa kumsajili Faisal Salum Feitoto, sasa hii wataenda kutuziba midomo na Yanga wataenda kuonyesha ukubwa wao na wataenda kutuzalilisha kwamba wao wamemtaka Faisal Salum ndani ya wiki moja tu wamefanikiwa kumchukua. Sisi miaka mitatu au minne tumetangaza tunamtaka Faisal Salum Feitoto. Hebu kwenye kweli tuzungumzeni kweli. Na endapo kama Yanga watafanikiwa kumsajili Faisal Salum, sasa itakuwa ni rasmi kwenye hizi timu za Tanzania NBC Premier League. Yanga atakuwa ndo baba yetu, atakuwa yeye ndo mtawala wa ligi kuu. Of course, kwa sababu unaona usajili waliofanya, wachezaji waliosajili wachezaji bora kabisa. Unaweza kuona kuna huyu Peter Shalulile, unaweza kuona wamemsajili Sheikh Toure, unaweza kuona hawa wakina ule MVP wa Zambia anaitwa nani ule Kangwanda. So far ni wachezaji bora kabisa. Mimi nakwambia, ukiniambia mimi, ukiniwekea timu yangu ya Simba hapa na Faisal Salum hapa, bado Yanga wana nafasi kubwa ya kumchukua huyu mchezaji ukilinganisha na timu yetu. Kwa nini? Unaweza kuona sisi tulimtaka huyu Suleiman Mwalimu, of course tena kwa hela ndogo tu, kwa milioni 100 tukashindwa kumsajili, akaenda wapi? Akaenda Wydad, tena tulipewa mwezi mzima. Vile vile alikadhalika kwa Neo Maema, na wachezaji ambao walitengeneza ubora, safu bora kabisa ya ushambuliaji kwenye timu yetu. Na ndio maana nakwambia ndugu yangu, unaponiambia kwamba Faisal Salum timu gani yenye nafasi ya kumchukua, mimi nitakwambia wananchi. Hawa wananchi wana nafasi kubwa ya kumchukua Faisal Salum kuliko sisi. Na hii tabia kwamba mashabiki wenzangu wanasema kwamba wanaibeza hii management ya Yanga kwamba haiwezi kumsajili Faisal Salum, ili jambo tuache mara moja, kwa sababu hawa tunavyosema hawawezi, hawa ndo wanatujibu kwa vitendo. Brother, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Kwenye upande wa usajili bado management ya Yanga ni bora ukilinganisha na management yetu sisi. Na ndio maana nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wote, kutokana huyu Jayrutty kaonyesha uwezo mkubwa kwenye upande wa jezi. Huyu Jayrutty kaonyesha kwamba yeye ana uwezo gani kwamba kutuletea Eliza. So far alisema kwamba analeta Eliza. Of course kaleta Eliza, japo kuna baadhi ya mashabiki wenzangu wanasema Eliza sio mpya, lakini kaleta. Na ndio maana nasema tukimwamini, tukiendelea kununua jezi zake, tukiendelea kumsupport brother, hata wachezaji bora hawa anaweza kwenda kuwaleta ndani ya timu yetu.
Pacha, tumeona taarifa ambayo imetoka ni kwamba Neo Maema anarudi tena Simba kutokea Mamelodi kwa mkopo. Wana Simba, je, mnahisi Neo Maema sasa hivi anaweza likawa mwiba mchungu kwa timu ya Yanga ikiwa tayari alishaonyesha performance yake, maneno yakaanza kuwa mengi, lakini baadaye aka step up na akaonyesha kiwango bora? Kwa maoni yako, anastahili kwa kipindi hiki kurudi pale Simba au kuna usajili bora zaidi unahitajika?
Kwanza wanavyosema Neo Maema anaweza kuwatisha Yanga, hilo jambo mimi sisupport. Kwa sababu unaweza kuona Yanga wana wachezaji bora zaidi ya Neo Maema. Hebu tuweni ukweli kabisa. Neo Maema hawezi kupata nafasi kwenye kikosi cha Yanga, lakini kwa timu yetu atasaidia. Kwa sababu unaweza kuona katika wachezaji watano ambao walituheshimisha msimu uliopita pamoja na Neo Maema.
Timu yenu?
Kwa hiyo unaponiambia kwamba Neo Maema atakuja kuwaziba midomo Yanga, mimi nitakwambia ndugu yangu, hilo jambo unalosema najua ni timu yako, lakini haupo sawa. Unatamani timu yako ifanye vizuri, lakini Yanga wana Neo Maema wengi ambao wana ubora zaidi ya huyo Neo Maema. Lakini kwa timu yetu so far Neo Maema anaweza kwenda kucheza katika wachezaji bora, Neo Maema hawezi kumtoa. Unaweza kuona kuna Libasse Gueye, Mpanzu, wote hawa Walitengeneza safu bora ya ushambuliaji.
Kwa hiyo unahisi ni maamuzi sahihi kwa Neo Maema kurudi sasa hivi kwenye Simba Sports Club?
Kabisa kabisa, kwa sababu unaweza kuona Neo Maema ni mchezaji ambaye anaweza akacheza kwenye timu yetu, of course akapambana katika wachezaji kama nilivyokuambia awali watano ambao walituheshimisha pamoja na Neo Maema. Japo mimi nasikitika timu yangu kumwacha nani? Kumwacha Suleiman Mwalimu. Ni mchezaji bora kwangu mimi. Ukiniwekea Suleiman Mwalimu, ukiniwekea na Doumbia, bado mimi nitaenda nani? Nitaenda na Mwalimu.
Kwamba ushamkatia tamaa Doumbia?
Doumbia mimi kwangu mchezaji wa kawaida mno. Doumbia ni mchezaji ambaye anasubiri kutengenezewa zaidi, sio mchezaji ambaye anaweza kurudi nyuma kuchukua mipira kupandisha juu. Na maana nakwambia Mwalimu ana faida kubwa ukilinganisha nani na huyu Doumbia, kwa sababu Mwalimu ana uzoefu. Mwalimu ni mchezaji ambaye kiasili anaweza kurudi kushirikiana na viungo kwenye creativity kwenda kushambulia, lakini kama tunavyomuona huyu Doumbia ni mchezaji ambaye namba 9 kusimama, namba 9 ambaye anasubiria atengenezewe zaidi. Kwangu mimi nitakwambia namba 9 ya zamani. Alafu ukimwangalia hata Doumbia ni mchezaji ambaye hajacheza timu yoyote kubwa. Timu yake ya kwanza ni Simba, na ndio maana nakwambia mimi ukiniwekea Doumbia hapa, ukiniwekea na Mwalimu hapa, bado mimi nitaenda na nani? Nitaenda na Mwalimu.
Hivi siku ya jana uliona posti ya au tuseme story ya tajiri wenu Mo ikionyesha ameweka jezi namba 6 pale. Hivi neno hii namba 6 hii ina maana gani kwenye ligi yetu? Maana kwa sasa hivi imekuwa kama ni trending sasa hivi.
Hii namba 6 bwana, hebu tuweni wa kweli kabisa. Unapo ile namba 6 ukiniuliza mimi nitakwambia ni AI. Kabisa.
Unamaanisha
Ile ni AI, aloweka Mudi, ile ni AI. Kama unataka kama ile namba 6 sio AI, hebu angalia page ya Mudi ipo? Haipo. Na ndio maana nakwambia sisi uwezo wa kumsajili Faisal hatuna.
kwamba ni kama kujifariji tu kuweka zile namba 6.
Uwezo wa kumsajili Faisal hatuna. Kwa nini? Tumemshindwa Mwalimu ambaye tumeambiwa mwezi mzima tena kwa milioni 100, tutamweza Faisal Salum kwa bilioni 2. Brother, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Ndio maana Mudi ile posti ameifuta. Kwa nini? Unajua kwa nini kaifuta? Kaifuta kwa sababu kasema hii mashabiki wa Simba watanihitajia umchezaji na mimi uwezo wa kusajili sina. Na ndio maana nimemuelewa vizuri Mudi baada ya kufanyaje? Kuishusha ile, sababu akaona hapa nitawatamanisha watu, nitafanikiwa kuwavuruga mashabiki wa Yanga, lakini itabidi nimlete huyu mchezaji, na huyu mchezaji uwezo wa kumleta asifanyaje? Ana. Na ndio maana hebu
Simba uwezo wa kumchukua Faisal
uwezo huu hatuna. Uwezo wa kumchukua Faisal, hebu tuweni wa kweli.
Lakini Jayrutty leo kwenye ameongea, lakini kwenye moja ya media akasema kwamba Faisal atatua pale Simba.
Utole shabiki wa Yanga. Jayrutty nimemuona bwana. Jayrutty, ujue Jayrutty kwanza kabisa ni kiongozi, ni mwekezaji ambaye of course ametutia jezi bora. Jayrutty anaangalia namna gani ya kuzitangaza jezi zake ili jezi zake ziweze kuuzika. Na ndio maana anawapress mashabiki wa Simba ili wanunue. Namuelewa. Of course jezi katumia gharama. Na ndio maana nasema tumsupport Jayrutty, tukatae jezi feki ili huyu mwekezaji wetu apate faida ili aweze kutuletea wachezaji bora.
Pacha, kwa nini Simba jezi zenu zinapenda kuvuja mapema? Tumeangalia kwa Yanga bila kuposti Peter Shalulile siku ya utambulisho, hakuna mtu ambaye alikuwa na dira yoyote kwamba Yanga anatoa jezi aina gani. Na tumeona leo mpaka jezi inakuja kutoka, hakuna sehemu yote ambayo imevuja. Shida ni nini kwa wana Simba mpaka jezi zenu zinavuja mapema? Ukiachana na hilo, ili sekeseke ambalo linaendelea sasa hivi la viongozi wenu kurushiana maneno, unalizungumziaje ukiwa kama shabiki wa Simba?
Hebu tuweni wa kweli kabisa. Ndio maana nakwambia unapozungumzia kwamba swala la kuvuja jezi, na mimi nakwambia hii afisa habari ya Yanga na afisa habari ya timu yangu, afisa habari ya timu yangu ni bora, ya Yanga ni bora ukilinganisha na timu yangu.
Acha kuna jezi.
Umeelewa? Umeona sasa jezi? Hebu angalia hii jezi ya Yanga hii.
Turudi sasa.
Utaweza kufananisha na jezi yetu? Hebu tuongeeni tu kweli.
Angalia uzi.
Angalia jezi.
Angalia uzi.
Haya, angalia jezi.
Jezi kali lakini
Hii jezi shehe wangu mimi, jezi ukinipa hata milioni nivae siku moja sivai. Wallahi nakwambia unipe milioni nivae siku moja tu sivai.
ukipewa yani milioni moja, yani ile milioni kabisa.
Ndugu yangu nakuapia Mungu, hebu angalia jezi hii. Hebu
Kwa nini
Kwa
tuongeeni kweli.
uvae?
nini uvae jezi?
Hebu angalia jezi hii, shabiki wenyewe wa Yanga ambao mfuate zima mic bwana, jezi ya njano unaionaje? Hebu tuongeeni kweli kabisa. Jezi ndo ufananishe na jezi. Hebu tuongeeni tu kweli.
Pacha, ukipewa nafasi ya kuichambua jezi ya Yanga, utaizungumziaje?
Mimi kwanza ukiniambia mimi nakwambia ni jezi ya kawaida mno. Ya kawaida mno, ya kawaida mno.
Jezi
Mno. Ndio maana nakwambia mimi unipe hela, uwe unanilipa, lakini jezi hii siwezi kuvaa. Ni ya kawaida mno.
nini kinafanya jezi iwe kawaida mume? Nini pacha?
Mimi nafikiri mashabiki wa Yanga wengi Wanashindwa kuongea ukweli. So far mimi ningetegemea mashabiki wote wangeungana, hususani wa Yanga wangemtaka ule Sheria Ngowi arudi.
Sheria Ngowi?
Kabisa. Sheria Ngowi bado ana kiti chake ndani ya Yanga.
Pacha, kwa mujibu wa ripoti, jezi zenu zinatengenezwa na Diadora kupitia kwa Jayrutty. Jezi za Yanga zinatengenezwa na nani?
Mimi nilimsikia Ally Kamwe anasema kwamba wamebadilisha mzabuni mwingine wa jezi, kwamba hatatengeneza mtu mwingine, lakini hichi nilichokiona mimi namkumbuka Sheria Ngowi. Mimi nilitegemea ile jezi ya Yanga ile ya mazoezi aliyovaa, wanasema pre-season. Aliyevaa nani? Aliyevaa Ally Kamwe kwenye pre-season. Zile jezi bora kuliko hizi. Na mimi nilitegemea mashabiki wote wa Yanga wangeungana, wangesema kwamba yule Sheria Ngowi arudi. Unajua, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Jezi ya Yanga ya njano unatoa 45,000 unanunua. Kweli?
I deserve.
Mimi naona kwenye upande huu kiti cha Sheria Ngowi bado kina nafasi yake.
I deserve kabisa kwamba Mfaransa amefeli kwa lugha ya kawaida.
Kabisa huyo Mfaransa inawezekana kama Mfaransa akuchola wewe.
Tunarudi kwenye CAF Champions League, tayari draw imeshaisha na inaonekana wana Simba mnaenda kucheza na Wanderers, timu moja hivi, na Yanga pia anaenda kucheza na Gaborone United kutoka Botswana. Unazungumziaje hii draw? Ina haki au wana Simba mnamtaka mkubwa zaidi hapo?
Unapozungumzia uwekezaji wote huu ambao waliofanya Yanga, uwekezaji tuliofanya sisi so far, kwanza unapotuanzisha wanaita pre nini?
Preliminary stage.
Na hatua ya mwanzo so far haututendei haki. Of course angalia hata watani wetu Yanga wana timu bora, ukiangalia hata sisi tulichofanya kwenye CAF Champions League, mimi naona kama wanapoteza muda. Timu yangu ya Simba ama hata watani wetu tulistahili kupewa hatua ya pili. Of course, kwa sababu unaweza kuona hawa Yanga wametuambia malengo yao robo finali, lakini nikiangalia timu yao, mipango mikakati, wachezaji waliosajili, brother, hawa tunaopotea kwenye nusu finali ama finali ya CAF Champions.
Hapo hapo kwamba Yanga mnaokotea wapi?
Nikiangalia malengo yao wanasema kwamba ni robo finali, lakini wachezaji waliowasajili, nikiangalia hii management yao hususan katika wachezaji bora, brother, hawa tunaopotea nusu finali ama finali ya CAF Champions League.
Shukrani sana Pacha.
Karibu sana.